Habari, karibu jikoni kwa Mama Swaumu. Leo tuangalie matatizo yanayoweza kujitokeza wakati wa utengenezaji au uandaaji wa manda au kaki za kufungia sambusa, na tuangalie kwa uchache pia utatuzi wake ama solution yake, solution ya matatizo hayo, ili kama haujawahi kutengeneza manda basi itakuwa rahisi kwako, hautapata changamoto yoyote. Na kama umeshawahi ukakutana na moja kati ya hizi changamoto basi haitajirudia tena. Karibu basi uwe nami mwanzo mpaka mwisho, tuyaone pamoja matatizo hayo na tupate solution yake ama utatuzi wake. Karibu sana. Tatizo la kwanza ambalo mara nyingi hujitokeza ni manda kukataa kuachana wakati wa kuziachanisha au kuzibandua, zinang'ang'aniana, yani zinakuwa ni changamoto kweli. Kwa nini hii inatokea? Inawezekana ni kwa sababu zifuatazo. Kwanza, hivi vitonge ambavyo umeviandaa vinakuwa vidogo sana, na ukija kuvibandanisha baada ya kuvisukuma unatumia mafuta machache, na wakati wa kusukuma unasukuma kwa force au kwa nguvu kiasi kwamba mgandamizo unakuwa mkubwa kati ya chapati na chapati. Hivyo basi kunakuwa hakuna layer pale katikati, yani chapati zinashikana sana. Lakini pia wakati wa kuchoma au kubabua jikoni, inawezekana moto haufiki kwenye kila chapati, na kimsingi inabidi moto ufike. Au wakati unabandua, unazibandua zikiwa zimepoa kabisa. Hizi sababu zinaleta changamoto kama hivi unaona hapo hazitoki kabisa. Lakini sababu hii ina utatuzi wake. Inawezekana ukawa umefanya kimoja wapo kati ya hivyo ambavyo nimevitaja. Lakini pia huwa unakandaje? Mimi huwa nachukua chumvi naweka kwenye unga wa ngano kidogo na mafuta kula kama kijiko kimoja hivi. Chumvi kwa ajili ya ladha, mafuta kula kwa ajili ya kufanya hizi manda ziwe soft. Alafu nakanda kwa maji kidogo kidogo, nakanda donge ambalo sio laini wala sio gumu, ni la wastani, na nalipumzisha kwa dakika 10 mpaka 15. Baadaye nikija nakuta limelainika kidogo, inakuwa rahisi kusukumika. Na pia vitonge vyangu huwa navipima kwa macho, lakini kwa kisu kama hivi, na vikata vitonge vinne sawa, na katika kila tonge moja nakata tena vitonge vinne. Hapo najikuta sijatumia mizani, lakini napata vitonge vyenye uzito sawa kama hivi, na vikata vinne vinne. Baada ya hapo navitengeneza vitonge ambavyo vitakuwa vinafanana sasa kama unavyoviona hapo. Baadaye nachukua unga wa ngano na mafuta ya kula. Haya ni muhimu sana hapa kwenye kuachanisha chapati na kuwa rahisi. Baada ya hapo nasukuma kitonge kimoja kimoja kama hivyo na viweka pembeni. Na mimi leo nimebandanisha vitonge vinne. Kama mwanafunzi basi usibandanishe vitonge vingi, lakini kama umezoea hata vitonge vingi vinatokea tu manda, haina shida. Mimi hapo nimevisukuma vyote vinne. Baadaye nimekuja kuvibandanisha kwa kuweka mafuta kula ya kutosha kwenye chapati hii ndogo ndogo, kisha nanyunyizia na unga wa kutosha. Nachukua na chapati nyingine naiweka mafuta ya kula, nanyunyizia na unga, alafu nazibandanisha zote mbili, pande zote nimeweka mafuta ya kula na unga. Nachukua na nyingine hiyo ambayo nimebandanisha hizi mbili, naweka mafuta ya kula na unga wa ngano, alafu nachukua nyingine naweka mafuta ya kula na unga wa ngano. Ina maana kila upande na uweka mafuta ya kula na unga wa ngano, alafu na kutanisha. Yaani zinakutana hali ya kuwa zote zina mafuta ya kula na unga wa ngano. Hii itafanya manda zangu kutoka kwa urahisi ukitumia njia hii. Yaani zinatoka vizuri tu, wala hazitabandana kabisa. Basi hapo nimegundisha, na baadaye sasa nakuja kusukuma. Nimegundisha 4 kama unavyoona hapo, na sasa nasukuma duara kubwa ambalo litaendana na hichi kibao. Kama utakuwa na vitonge vikubwa zaidi ya hapo, inabidi usukume zaidi. Ukisukuma zaidi ndiyo manda zinakuwa nyepesi, baadaye zinakuja kuwa crunchy vizuri kwenye sambusa, zinapendeza. Nimesukuma kama hivyo na baadaye napeleka jikoni.
Sasa jikoni moto ni wa kawaida, chuma kimepata moto na inabidi kila chapati ipate moto. Ikipata chapati chache, ile ambayo haijapata moto itakuja kusumbua kutoka, haitatoka. Kwa hiyo inabidi kila chapati ipate moto kama hivyo unavyoona zinaanza kubabuka, na pia utaona inavimba chapati yako. Unaona hapo sasa inavovimba hivyo, manake kila chapati imepata moto na kila chapati itatoka, au kila manda itatoka kama hivyo. Ukinyimia moto obvious zinaenda kusumbua kwenye kutoka. Kama za kwangu hapo unaona zinavimba, basi na hapo hapo mimi nitazitolea, kwa sababu huwa napenda kutoa zikiwa za moto, zinatoka vizuri. Na kama nilivyosema, moja ya sababu ukizitoa zikiwa za baridi zinasumbua pia kwenye kutoka. Kwa hiyo mimi natolea hapo hapo jikoni, lakini sio lazima. Unatakiwa uzitoe zikiwa zina uvuguvugu au zikiwa zina moto, basi hapo manda hazitasumbua. Basi hapo hiyo ni ya tatu, na hiyo ya nne nimetoa, nimeweka nyingine. Naona hapo zinatoka tu vizuri kwa jinsi nilivyozigundisha. Hiyo ya kwanza, ya pili, na kama unakumbuka tumegundisha nne nne. Hapo natoa ya tatu na ya nne hiyo hapo, zinatoka vizuri ukitumia njia ile. Na manda zangu zilikuwa kama hivyo kabisa, transparency nzuri, naona najiona kabisa hapo, na zimetoka vizuri. Hapo unaweza ukafanya shape yoyote unayotaka mwenyewe. Hiyo hapo sikuibandua jikoni au sikuiachanisha jikoni, nimekuja kuachanisha huku. Nakata hapo shape unayotaka, alafu zinatoka tu vizuri, yani kama gazeti, endapo utakuwa umegundisha kama ambavyo mimi nimegundisha hapo. Hizi zilikuwa ni zile manda za mstatili, maana nimetengeneza aina tofauti tofauti, triangle na mstatili, zinatoka vizuri kama hivyo. Basi kama umefanya hivyo hazitakusumbua. Tatizo la pili ni manda kuwa kavu kama hivyo. Hii inasababishwa na nini basi manda kuwa kavu kavu hivi? Naona kama hivyo. Hii ni kwa sababu ya moto jikoni. Moto ukiwa mkali kwenye manda ile ya mwisho, basi yenyewe inakauka, inakuwa kaukau, inakuwa kavu. Na ndio maana unashauriwa ubandanishe nyingi ili za katikati pale zitakuwa zipo soft tu. Unaona pale moto ulikuwa mkali zikawa kavu kama hivyo. Na solution yake au utatuzi wake basi ni moto wa wastani kwa kila manda. Kama hiyo hapo unaweka kwenye moto wa wastani tu, basi ya mwanzo na ya mwisho zote zinatoka zikiwa laini, yani hazijakuwa kaukau kama ile ya awali. Unaona hapo zote nne zipo laini. Kwa hiyo hapa solution yake ni moto, lakini pia kuzihifadhi kwenye container au mfuko ambao unahifadhi joto ili zisipate hewa. Zikipata hewa manda zinakuwa kaukau. Tatizo la tatu ni manda kuwa ngumu. Hata ukitengeneza sambusa yake pia inakuwa ngumu. Hii inasababishwa na matonge kuwa makubwa sana, alafu hausukumi sana, yani unasukuma kama ujazo wa chapati. Ukisukuma ujazo wa chapati, manda haipendezei kwenye sambusa, na sambusa zinakuwa zina ugumu fulani hivi. Kama hapo nilikuwa nimetumia matonge makubwa alafu nimechoma, zinatoka vizuri, lakini unakuta ni nzito, hata mkono wangu hapo hauonekani tofauti na zile za mara ya kwanza. Kwa hiyo hizi zitapelekea manda kuwa ngumu na sambusa pia kuwa ngumu. Kwa hiyo solution yake ni kukata kwa vipimo, yani kwa uzani sawa. Vitonge hivyo unavikata kwa uzani sawa, hakuna kikubwa wala kidogo. Kwa hiyo unapata manda za usawa, yani ambazo ni transparent kama hivyo. Tatizo lingine ni manda kuwa na vipele au kubabuka babuka juu, na yenyewe sababu ni moto. Moto ukiwa mkali basi manda zinakuwa na vipele vipele, hali ambayo inapelekea hadi sambusa zinakuwa na vipele. Lakini pia unaweza ukageuza upande wa pili kama hivi, inakuwa manda ipo vizuri tu. Wakati wa kufunga unatakiwa uigeuze. Basi hayo ndio matatizo ambayo mimi nimeyaona mara nyingi yanajitokeza, au hata mimi yalikuwa yananitokea. Na nilipopata utatuzi wake basi hamna shida yoyote. Sasa hivi natengeneza manda nzuri kama hizo hapo triangle, na napika sana sambusa mara kwa mara. Hizo hapo ni kwa ajili ya chicken roll, na hizo ni zile mstatili, na pia mraba, zote natengeneza kama hivyo.
Matumaini yangu umependa. Kama umependa usisahau kulike, kucomment, kushare, kusubscribe. Hadi wakati mwingine, asante kwa kuangalia. Kwa heri.